Mtu ukiwaisikia kwanza hii generation, guys, let me advise you.
Si mimi na wait until marriage.
In this a moment of silence. You say what?
Mimi nangoja until marriage.
Mahu? You say mahu?
Marriage not for sure, man.
Marriage not for sure, man. Not marriage for sure, man.
Not marriage for sure. Not marriage for sure, man.
No marriage for sure, man. No dating for sure, man.
No dating for sure, man.
Hey.
But sasa nikwambie, unajua pia ukiwa single una focus na zile vitu important kwa life.
Ah, una cheat sana. Kila kitu unaona kaa sasa hivi umefuata hiyo dem.
Okay, okay.
Okay, saa hizi
Na cheat kwa nani? Kama sina dem na cheat kwa nani?
You see why
Na cheat nani kama sina dem? Na cheat nani?
Ni sawa au cheat, but whenever you see a girl ushakimbia. That is why tukishoot saa hizi hapa. Yo, what up, good people? Acha nianze na complain.
Hapana.
Imagine huyu msee tu saizi few minutes ago. Hapana, acha niongee. Let me talk.
Danganyana basa.
Let me talk.
Basi danganyana. Danganyana.
Huyu msee sasa amekuwa akinikemea. Ati the reason why I put this hair on is it's for me to be able ati kuteka madem. Ati whenever I see a girl pass, I'm like, you know what I'm saying? Like sasa nikiwa nimefunga ati I see a girl.
Achilia, achilia.
Hapana.
Achilia nywele nikuonyeshe.
No.
Achilia nywele.
Guy.
Guys, unajua huyu jamaa anaona si ni kama matako yake.
Ati whenever I see a girl I'll be like, you know what I'm saying?
Anaona si Kitu iko ni wacha kusema ati every time huyu jamaa mpatana na kadem saa hii ka crush alikuwa na mafrumbanya mzuri.
Like, hapana. It's someone, guys, tunajuana.
Kadem kana hivi, so sikize, amjua mnajuana wapi? Ni wenyu. Ni wenyu.
Hey, that is a friend of mine from way back.
Jamaa si nimeacha uongee basi sasa, si mimi naongea.
Sawa. Sawa basi.
Sa jamaa
Na useme ukweli.
Basi
Sawa, nimewacha.
huyu jamaa ameona tu dem saa hii. Saa hii tu ameona tu kadem. Akaenda hapo, alikuwa amefunga hii nywele vile nimemfungua hivi, alikuwa amefunga hii nywele. Sasa kona kadem akona tufurumbanya tuzuri. Ilikuwa tushoot 1 hour ago. Ameenda amezindikisha huyo dem hadi kwao. Amezindikisha, amepoteza almost 40 minutes yenye tungekuwa tushamaliza shoot juu ya kufuata kadem, na alikuwa amefunga hii nywele. So huyu jamaa amekuja kadi amefungua nywele. Sa alikuwa anabonga no dem ako zile cell za sa you see Mr. Nonchalant. So me actually I don't like speaking much. Alafu najikuna hivi kichwa. So alafu nafanya hivi. So as I was saying, actually last week I was planning a trip. Bro, wachanga tu uongo na wasichana.
Acha mimi nifunge nywele yangu. No.
Mbona umekuja kama umeachilia nywele?
Wapi? Hii nywele nimeshinda nimefunga. Clearly ni wewe umeifungua, hata blood yangu imeenda wapi niifunge?
Ati mpaka unamwambia hebu shika usikie ni dread ya ukweli.
Clearly wewe ndio umefungua. Nimeweka wapi hiyo blood?
Mimi sijui palumeka blood. Oh, sasa hii ndio unafikiria vile palumeka blood ukiwa na yeye huko unajua.
Hapana. Guys, nataka kufunga hii nywele niwapee what went down.
Hapana. Sasa watu nini ilienda chini na mimi niko hapa? Blada nimetupa.
Lazima acha ufala walai guys.
Blada nimetupa.
Nimepata kamoja na nitafunga na hako.
Blada nimetupa. Si ulikuwanga hivyo?
Guys.
Oh, sasa ndio kwa nini?
Let me tell you what went down.
Ati oh, so actually afu unazifanya hivi. Oh, so actually I don't like talking so much.
This guy Guys.
Ukishikashika hivi to twist. We achanga kutubeba ufala hapa.
Saizi ni 4:32.
Sisi matako yako.
Do you know guys, I've been hapa, nimekuwa hapa tangu 4:15.
One hour.
This guy spotted a girl.
Ah!
Akaniambia, bro, sikia, no, let me talk.
Mimi nimespot.
Akaniambia guys, chiki. Akaniambia, bro, chiki yule dem, chiki yule dem. Mimi nikafanya aje? Nikamwambia bro, mi personally, mi ni muoga kwa madem. Mi sijuangi ku approach madem. Sawa. Mi wana maintain tu. Ikikam nikibahatikia ni sawa.
Okay, pause kidogo.
But huyu jamaa kwa madem, so akaona ndio udanganyane.
Pause kidogo.
Huyu jamaa akaona kasichana. Akaniambia, bro, chiki ile fr. Nikamwambia bro, acha kushinda ukiniambia cheki ile fru, fanya aje, do what you do best. Enda kutako kadem. Mimi nikamwambia hivyo. So tangu 4:15 sasa ni 4:36. Mimi nimekuwa tu hapa for like around 20 minutes nikingoja huyu msee. Saizi ndiye anafika sasa anaanza kuniharakisha. Hata amepata, by the way, hiyo nywele ndiye afungue, Amepata ndio nilikuwa tu nimeifunga. That's why hata saizi nimetafuta na mablada. Ndio nimeifunga, nilikuwa nimetulia tu like nikitengeneza.
Hebu sa toa hizi shades utuambie saa ukituangalia. Sa danganya ukituangalia tu direct in the eye.
So apparently I've been waiting for this guy for like 20 minutes.
Tudanganye.
Akuje tuendelee na shoot cause alispot matako akaiendea.
Yaani hata utetemeki ile uongo.
Saizi me I've been chilling by the way.
Utetemeki hadi usikii kitu, hata kavivi usikii kidogo.
Kai.
Hata yani ile hata inajulikana hata hiyo hauna.
Mimi one thing, me I don't know how to approach a girl. I don't know how to chase a girl.
Even fear is afraid of you.
I'm learning. I'm learning from this guy. No, acha kujifanya umeshtuka.
Jamaa amepoteza 40 minutes. Ilikuwa to shoot 40 minutes. Do you know how 40 minutes?
No, nothing like 40 minutes.
Jua kufuata dem tu, jua kufuata tu matako bro.
Bro, umenieka hapa for long and actually you have to apologize to me and the audience for wasting our time. For wasting our time. But finally, me honestly, let me forgive him. Naelewa ni mambo ya wanaume, but good thing ni amerudi na tunashoot, hakujachelewa. So we are still good. So we can just continue. Guys, welcome back to the Wadaku.
Mi naenda. Mi si welcome, mi si welcome, mi naenda.
Usijaribu kutoka kwa hiyo gari, acha hata ni lock.
After umeniwestia time nimekaa hivi nikingoja to shoot.
Acha hata ni lock. No, you umeniweka hapa for long. Mi hata ndio nafaa kusema acha nitoke actually.
Guy, unajua mi by this day uko ni skill.
Skill gani?
Ulipata ji skill?
Yeah, kusema ukweli, no.
Kudanganya bila kushtuka.
Na sikatai, I used to be a liar, but now I'm like say I'm clean. All I can help is but say the truth.
Kaa akinaonea demu yako huruma.
Ai, babe, oh, uko fine. Oh, ananijua I'm very truthful.
Yaani hiyo uongo ni ukweli.
Alini change.
Yaani hiyo uongo imekaa ukweli kabisa. Unajua mi by the way sikuwa najua kama unakuwa au sikuwa najua kuwa unaweza convince mtu hivyo.
Ati no. Ambia watu ukweli iko.
Sasa imagine watu watakaa hapa wadhani ni mimi. Na wewe unajua tu ndani ya mimi najua ni wewe.
Aye, hapana, mi sijui juu sahi actually sahi unadanganya hata ukisema hivyo.
Wewe mwenyewe unajua ni wewe. Na wewe unajua mimi najua ni wewe. Kai.
Bro, there's no way unaweza niweka hapa 15 minutes juu ya dem.
Okay, okay. Wewe si unajua ni wewe. Mimi najua ni wewe. Wewe unajua mimi najua ni wewe.
Na mimi najua ni wewe. Na wewe unajua najua ni wewe.
Kai. Unajua sasa shida ni mimi najua wewe unajua mimi najua ni wewe.
Lakini sasa wewe si unajua, mi najua that wewe unajua mi najua ni wewe.
Lakini sasa haiko hivyo juu already mimi nishajua wewe unadhani mimi najua lakini sijui kama ni mimi lakini ni wewe.
But to make it simple, mi najua ni wewe.
Na mimi najua ni wewe.
Na wewe unajua najua ni wewe.
Lakini sasa the problem is wewe mwenyewe unajua ni wewe.
So na hata huyo mrembo mwenyewe anajua nilikuwa najua ni wewe.
Ni wewe. Kai. Haki ya Mungu, I swear mimi nitaenda kubishia huyo dem nimtafute pali yako ni akuje tu aseme ukweli.
Tunaweza hata mleta kwa hii podcast tumuulize wapi.
Na hadi umeenda ukachukua namba. I saw umechukua namba.
Hata sina simu, hata sikutoka nayo.
Ai, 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 mimi siendelei.
Si simu yangu ndio ina shoot.
Okay, okay guys.
Simu yangu ndio ina shoot.
Okay, sawa, sawa, sawa. The lies are too much. The lies are, yani zinani affect tu pande. It's okay. Umeshinda. Umeshinda, sawa. Unataka kusikia umeshinda.
No.
Umeshinda basi.
Huwezi kuwa na waste time yetu hivyo. Ni sawa, it's allowed.
Hadi ndo katia dem na nywele ukiangusha chini.
It's allowed. No, hii nywele hata
Unakuja kuuliza ati blood iko wapi? Blood iko wapi na wewe ndio umekuwa hapa?
Watu wameona ukifungua hii nywele tu saa hii. Nywele yangu sifunguangi. Check my past videos and nimekuwa na nywele. Sifunguangi. Umse ndiye alifungua saa hizi kujaribu kunishiftia blame.
Mimi hata nikwambie, mimi sita convince mtu kama mtu ni simp ni simp, na mimi sitaweza kuchange Mimi sitaweza kuchange mtu mimi.
Na hawa simple wanatukosea, mnatuangusha nyinyi masimu. Today I just guys, leo nimemshika akicheza mrembo finally. Na huyu jamaa anajifanyanga ngumu, anajifanyanga kaka ngumu, kumbe ni kaka, anajifanyanga kaka laini. Hapana, anajifanyanga kaka ngumu, kumbe ni kaka laini.
Unaona uongo zako zinaanza kukufuata tu. Uongo tu zako zinaanza kukufuata. Juu hata hujui unasema nini. Hujui unasema nini.
Na hii kitu ilitoka wapi?
Mimi hata sijui. Lakini bro, change juu.
Mtu wa kaosh.
Change juu.
Hapana, no.
Mimi nitakuombea uchange.
Sasa na change na nini? I just have to speak my truth and my mind.
Hapana, change tu.
And that is what I just did.
Change.
Like I told the people what you
Unajua tuliambiwa bado mabibi zetu hawajazaliwa. Ni nini hizo washindwa kufuata fuata huku?
Sasa hiyo ni uongo ya kwanza tuliambiwa.
Bro, sahi wewe age umefika.
Ni ukweli.
Sahi age tumefika.
Ni ukweli. Bro, mimi si kuna video na nilikwambia niliona kuna dem fulani yako miaka 23 na chali yake yako miaka 64 na baba yake yako 53. Wewe kama huyo ni boyfriend yake yako 60 na yako 20, wewe naye akwambia wako amezaliwa.
Bro, kwani shughuli ya wababa iliisha?
Hapa si ubaba, huyu ni boyfriend.
Ah, shughuli ya wababa iliisha cause the last time I checked there were sugar daddy.
Wa baba wa gani?
Utakuwaje na mzaa yako 52, chali yako ako 68 na wewe uko 21?
Si ni mapenzi, kwani mapenzi nachagua nini miaka?
Hiyo ni maziwa.
Maziwa gani?
Oh, ndio maana wamama wana kakitu wanakutakanga.
Ah, ah. Yaani mi I think mi natafuta mtu mwingine apiga hizi podcast. Juu uko na uongo mingi. Sa uko na
Hapana, si uongo. Like what I'm doing is that I'm speaking my mind. That is what I'm just doing.
Useme you are speaking na mind yako ni ya uongo.
No, actually, okay.
So you are speaking lies.
Na actually nilisema, na nimesema actually mingi.
Ni juu ya uongo. Hata nikwambia, unajua mtu muongo anarudianga maneno zake, hata ajuangi anasema nini.
Zii. Just let me speak.
Ah, ongea.
Nimesema wewe nakumbuka kuna movie nilikuwa shooting inaitwa Let Me Speak.
Hiyo ni uongo ingine.
Nisiongee. Hapo siguzi.
Atleti, hiyo sijui hiyo nayo. Hiyo nayo sijui.
Let me just speak.
Mimi tunakujua wewe na wasichana sasa wote tulie sasa.
Pana. I'm very faithful to one girl and I believe guys, but the reason why sinonangi ni cause I'm faithful. Ukiwa mkonde wezi, the most faithful people are so thin.
Ukiwa mkonde, wacha kujisema. Wacha kujisema, mtu mkonde ni ule anakula kula kila mahali, anakonda hata.
Mnakuwa nono juu ya kucheat.
Ai! Ah, hata sitaongea, viewers wanajua hiyo nani nako guilty.
Hapana, watu wanono ndio cheat.
Acha nikwambie, ukiwa na mtu mmoja unakula unatosheka, unakuwa na kitambi kaa yangu juu au randi randi. Lakini saa wewe hata ukule nini, hata ukunywe mafuta ya 20 liter, huwezi nona.
Hapana. Utambi inatokea juu ya kuingest kila kitu. Like ukishazoea kitu moja.
Uangalie matako ufurahie, ukishafurahia kuangalia matako, uende sijui uangalie gani ingine, ukuje uangalie kwa simu niambie hebu angalie frrrmbanya nitumie ma reels, utanona lini?
Bro,
Hata akili yako haiwezi kuacha unone.
leo ukikula chipo, kesho uende ukule pizza, siku ingine uende ukule chicken inn, siku ingine ukule hizi mayai boil za barabara, siku ingine ukule mtura. Si utafura? That is the way as cheating. Lakini mimi mtu nakula tu mhogo asubuhi na nimezoea tu hiyo. I'll maintain because nimezoea kitu moja. Lakini wewe wa chipo, mawaru,
Kwa hivyo una justify cheating sahi.
si kujustify.
Sahi una justify cheating.
No, I'm not justifying.
Ukienda kula kula mahali ndo utanona. So una justify hiyo. Ndo utanona.
Ndio maana mi ni mkonde.
Eh?
Ndio maana mi ni mkonde.
Juu
Look, juu I don't cheat.
you don't cheat.
Wewe jiulize mbona we ni mnono?
Sijui, I have a peace of mind, nimetulia si sumboni.
Hapana.
Aya.
Sasa, oh, sasa
Sikia, acha nikwambie mbona nanona. Niko na wifi. Nimekula, nimeshiba. Unaona? Nimefanya nini ingine? Sina dem, sina girlfriend.
amecheat.
Sikia, sina girlfriend. Singojei ati nigonge, si ati naogopa nitagongewa ama nitafanya nini, nitakosa kutoa pipis.
Bro, una girlfriend?
Eh?
Hauna girlfriend?
Mimi nitoe wapi?
Na unanga kutu. Hey. Na unasema we si vajo na unanga girlfriend.
Mpaka until marriage. Ni until marriage. Si ni until marriage, si nilikwambia ni until marriage.
So what do we call that? Mtu ukiwaisikia kwanza hii generation guys, let me advise you.
Si mimi na wait until marriage.
In this a moment of silence. You say what?
Mimi nangoja until marriage.
Mahu? You say mahu?
Marriage not for sure, man.
Marriage not for sure, man. Not marriage for sure, man.
Not marriage for sure. Not marriage for sure, man.
No marriage for sure, man. No dating for sure, man.
No dating for sure, man.
Hey.
But sasa nikwambie, unajua pia ukiwa single una focus na zile vitu important kwa life.
Ah, una cheat sana. Kila kitu unaona kaa sasa hivi vile umefuata hiyo dem.
Okay.
Okay, saa hizi
Na cheat kwa nani? Kama sina dem na cheat kwa nani?
you see why
Na cheat nani kama sina dem? Na cheat nani?
okay. Ni sawa au cheat, but whenever you see a girl ushakimbia. That is why tukishoot saa hizi hapa. Unaona hata ndiye amenifichia hizi. Ndiye ajaribu kunidanganyishia. No, look.
Ingekuwa nimeficha, ingekuwa hapa.
Look. Look. Mbona hiyo time nilikuwa zitafuta sijaona.
Si nimeokota hapa chini.
Alikuwa anaficha ndiye ajaribu kunitafuta uongo ya kuniekelea.
Umeenda ukatia tu demu ukiangusha nywele.
Imekaa vibaya.
Umeenda ukatia demu ukiangusha nywele, ni sawa.
Ni mwecheche.
Ni sawa, umeenda ukatia demu ukiangusha nywele.
Kai, nimekushika. Ndio maana hutaki nifunge ndio uniekelee ni hiyo uongo. That is why the reason why you're not dating is because You don't want to be answerable and committed to one lady in a way that ukiona kadem vile umekaona utashindwa kukimbia. That is why you are staying single. That is why you are staying single, so that whenever you see a girl like that, vile umekaona ukaniachanisha hapa, nimeboeka for 15 minutes, ukakakimbilia. That is the reason why you are staying single. Ndio usikuwe answerable and committed to one person.
Mimi nahurumia tu dem yako. Ongea tu lakini acha nihurumie dem yako.
No, dem yangu mi anajua ni mlegit na anakuanga na simu yangu throughout. Na anajua mi I can't.
Nitaenda kuo dem nimuite nimwambie akuje hapa aseme nani amemfuata.
Na hapana, mlete.
Na uko na dem, na uko na dem.
Mlete aone aseme
Cheater, una cheat na nywele kwanza unamwangushia nywele ati unamwambia hebu shika hii twist hii yako kwanza ndo nilishukua jana. Unamwambia tishika hizi twist usikie ni original.
guys, no guys, mi sitaki kuongea sana.
Ati ni original. Ai.
I was just explaining to you why this guy is single. Why he doesn't want to stay, he doesn't want to stay committed.
Sasa unajua aje? Unajua aje kama staki?
Mi mtu niko kwa relationship najua how it works. If you are not dating, wezi na utaki, if you are dating you get committed to one person. But if you are not dating, you know hautakuwa committed and answerable to one person.
I am not dating.
So you can run anywhere.
I'm not dating juu naona zile tabia yenye mko nazo huku nje kaa hizi zako.
Mimi, okay, the reason why sijakimbilia msichana ni 'cause mimi I respect my relationship. So siwezi anza kukimbia kimbia, hiyo nawaachia.
Hiyo ni more reason for me not to date.
Hiyo nawaachia.
Hiyo ni reason ingine enough for me not to date.
Na by the way, in my prime I used to be there. No, don't look at me like that. I used to be there once.
Stay.
But once I got my faithful girl, I'm good. I'm good. Hata anajua she's good. We are good. Like she good, I'm good, we're good. You know what I'm saying? Like,
So mimi ndo niko na makosa juu si date.
hey, that's umeona ako kamsichana. Hey.
Okay, hebu niambie shida hiyo ni gani? Shida hiyo ni kosa kudate ni gani?
Shida shida juu hutaki kuwa committed kwa mtu mmoja.
Ni ya kosa kudate hivyo ni gani?
Hutaki mtu mmoja utashinda ati umeenda ka sleepover. Babe uko wapi? Oh, unanicheat. Hutaki kushinda umeulizwa maswali kaa hizo. Lakini ukiwa na huyu dem atakaa akijua hamna anything na wewe date. So anajua hakuna wherever you go hakuna mtu utakaa ukuwe na uoga ati nitapigiwa simu na niko na huyu. Unaona? So hata utapunguza hiyo uoga. Hizo ma commitments.
So do you prefer nikuwe na dem ama nikose dem? Unajua the reason huu umeongea tu upuuzi.
Sija, it may make sense.
Hiyo ni ile ni wewe vile unajijua, so una project your assumption kama kwangu, but mimi niko na different reasons.
And actually, okay, what are your reasons?
Mimi sijui na focus na vitu zangu,
Why you not dating? Ai.
na nikipata dem sitaweza kufocus.
Also miss focus.
Huwezi focus. So mtu umeniacha hapa 45 minutes.
Mbona niko kwa pod?
Umeniacha 45 minutes una focus nini?
Actually, I'm more focused than you.
Hii tungekuwa tushamaliza kitambo.
I'm much focused 'cause nimekuvumilia for 20 minutes hadi ukarudi. Guys, sasa sijawaambia. Ai! Shika tano.
Uongo ingine.
Shika utano ya wadaku.
Uongo ingine.
Shika tano ya wadaku.
Uongo ingine.
Tuko kwa wadaku, shika tano ya... Sijawaambia. Inafanyangwa hivi.
Kai, wewe. We ni sumu. We ni sumu.
Guys, sijawaambia. This guy vile ameona
Mimi tena. Mimi tena.
shika tano tena.
Danganya. Hiyo mpaka udanganya. Hata kuna tunashikilia saa hii.
This guy, acha hii hata anatoa miwani. Huyu jamaa wakati ameona huko kadem, do you know what he did? Alipandisha vioo kwanza. Akashuka mbio akazunguka the other side. Before hata I knew it, ashachukua mzigo yo dem. Amechukua mzigo yo dem, ameiweka hapa 'cause ni kahuru bag. Ungemuona bro amejituma. Mali tu angeharibu ni kuchukua hiyo handbag 'cause naona nikaa angechukua. Hakuchukua handbag. I guess huyo dem alikataa, alikuwa na monkey bag. Akakataa. Huyu msee akaeka handbag hapa na mbogi ka.
Wale nahurumia demu yako. Nahurumia demu yako. Wale nahurumia tu demu yako. We demu ya huyu jamaa, mimi nakuhurumia please. Wewe nitafuta tu nikwambie tu kila kitu imeendelea.
Heri kusema ukweli.
Ndio ujue kama utaendelea na maisha yako ama utangojea. Kama ni unangoja wacha.
Heri kusema ukweli.
Kama ni huyu unangoja wacha.
No. Mi hata yeye anajua.
Usi kai.
Hata my girl anajua na from the way she knows na ame investigate na anajua I used to be like that, but she changed me.
Oh, kwa hivyo ni tabia. Hata nikwambie nyoka ni nyoka.
I used to be like that na anajua.
Nyoka ni nyoka. Sasa juu umetoa ngozi na maanisha wewe ni lizard.
That's why vile
Ngoja, we ulikuwa nyoka. Sasa juu ulitoa ngozi, umekuwa siafu.
nabaki kuwa nyoka, lakini ni nyoka ni ile nyoka
Exactly. Na ni nyoka tu, na tabia ni zile zile.
ni ile msee hataki nyoka.
Tabia ni zile zile. Juu na nyoka ni nyoka. Hata nikwambie, unajua mimi kitu moja najipendeanga, mi nimejikubali, mi niko single, sisumbuani na wasichana wenyewe, unaona?
Lakini kai, acha niongee.
Mi ni ule, I'm the guy that they cheat with, not who they cheat on. Unaona? So mi ni ule dem, leo hayuko, leo chali yangu hayuko, kama tumalizane. I know my place. I know my place.
So you are the guy they cheat on with.
Cheat with.
They cheat with.
Not cheat on.
So wameshazoea kucheatingi, they cheat with you. So wewe ushakubali they can come just cheat with you. So ushazoea.
I know my place. Me, I know my place. Na nimekaa, najua line yangu ni hii. Unaona? So mi kazi yangu ni kuhurumia tu boyfriends hapa na pale.
Ameniuliza kaa mi ni nyoka. Mi ni nyoka, lakini ile nyoka iko tamed, ili iko kwa orphanage.
Hawezi tame nyoka.
Nyoka ishatolewa kwa kichaka, it's not dangerous anymore.
You can remove a snake from the jungle but not the jungle from the snake.
Haiwezi uma. But I'm the snake yenye imetolewa venom, haiwezi uma, iko tamed.
Venom inakuanga generated.
Na no, mwenye amenitame, mwenye alinitame ni huyo dem cause alikuja akanitoa venom, nikatulia nao.
Venom inakuwa generated. Na si imegenerate ndio ingine inataka kuuma uma tu huku nje.
Hapana. Ah, mi nishaeko.
Bro, mimi I know your body count imefika 55 saa hii. Na hii ni ya 56 unataka kuendea. Na hujafika hata 30.
Okay, is that supposed to be yours ama yangu?
Si yako.
Eh, wapi?
Na hujafika miaka 30, bro.
Bro, mi hata naishi kwetu.
It doesn't matter pale unaishi, hata nikwambie.
Bro, mi hata naishi kwetu, nagongea wapi?
It doesn't matter unaishi, hata kama unaishi kwa kichaka.
And I respect our home so much. Siwezi leta dem nimkunjie huko.
Ai, wadhani hizi BNB zimejaa Tsavo na huko Mirema za kina nani? Si ni zenyu.
Hapana, sasa unataka kusema nawapelekanga BNB?
Kwa unafanyanga nini?
Ai.
Bro, unaishi kwenyu lakini hujaenda kwenyu for 2 weeks.
Hiki ni kinani? Unda mchuja by the way kwa hii podcast nipige solo. Kai.
Bro, unaishi kwenyu na hujaenda kwenyu for 2 weeks.
Bro.
Make that make sense.
Yani I've been here for 2 weeks shooting na wewe, alafu that is all you can say.
Ah, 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 ah. Bro, mimi nimekuwa naye hapa siku 3. Hizo zingine mimi hapana, zi.
Tumekuwa nayo tu tukishoot back to back.
Wewe sema pale ulikuwa.
Guys, go and ingieni kwa pages zetu muangalie. Content imekuwa one day ago, one day ago, one day ago, 2 days ago.
Ni za kitambo hizo. Hizo hata sasa tukishoot hii kuna ile bado sijapost.
Hapana, zimekuwa zikifuatana cause we've been shooting daily.
Kwa hivyo yes itakuwa one day lakini kuna 2 weeks sijaona mtu.
Na hiyo yenye hajapost ni zenye tumekuwa tukifanya for those 2 weeks.
Na ninakuambia usiipata kwako.
Kai. Unaniombea?
Usiipata kwako.
Shindwe.
Usiipata kwako.
Hapana, huwezi nifunga hiyo design.
Kama kwenyu uendi 2 weeks na kwako.
So unataka kusema nita abandon kwangu?
Mi sijui lakini kuna kitu utafanya tu.
Hapana.
Vitu haziko straight, kuna something yenye hatuelewi hapo.
Wewe jua leo nimekushika.
Ambianga tu watu ukweli tu wajue ukweli.
Wewe jua leo nimekupata vile unafanyanga na wasichana. Leo ujanja wako leo imeishia jangwani.
Unajua mimi kitu moja nishajua, unausha accept ni nyoka na nyoka iko na venom na itakuuma tu.
But sasa wewe ni nyoka iko kwa msitu. Mse ni nyang'anya. Huyu jamaa ni nyang'anya. Hii ni nyang'anya ya msitu.
Wale tuko toxic.
Guy.
Kai kai. Lakini mimi wewe uko vizuri.
Kai. I have helped a lot of people out there.
Kufanya nini?
Nimesave a lot of girls from you. And I'm sure these hoes, I've saved a lot of them from you.
These hoes don't need saving. Unawasave nini? They don't need saving. Oh, sawa ni exactly sawa wewe ni Captain Saver who.
So all of a sudden, I'm a Captain Savior.
Oh, Captain Saver who. Captain Saver who.
I'm a Captain Savior.
Si umesema hivyo? Umesave a lot of hoes.
Nimewasave kutoka kwako cause I've been on that road.
So you are Captain Saver who. So you are Captain Saver.
Hapana, acha kuiweka hivyo.
Umesave nani? Si umesave.
Hai, hata huyu mrembo ni vile tu sikuwa nataka kuchoma.
Aone niko na kiherehere.
Captain Save Ho. Captain Save Ho.
Acha kutumia hiyo.
Nitumie Captain Save Girl aingiani.
Sema tu na waokoanga kutoka kwako.
Si unawasave.
Hey, juu I know how dangerous you can get, man.
So ni okay. So ni captain.
Hapana, mi
Captain Save Ho.
nitaenda.
Captain Save Ho.
But then nitakuachia hii podcast.
You are saving this hose. Na alikwambia they need saving.
Ah, acha tuachie. Give me a name kwa comment section. But my role is I'm just saving these girls.
Hose. Saving this hose. Sema you are saving this hose from what?
So unanitusia viewers.
Okay, oh, from what?
No, unanitusia viewers.
From what?
From you, usiwadishi. I'm saving them, usiwakunje.
Nakunja nani?
Hey.
Nani nakunja nani? Me by the way,
Na ukawa wasichana usiwapige kitu.
Me matter of fact, I've been celibate for the last 2 years.
Ai, ai, ai. Kulikuwa watu dawa hapa. Ulibakisha maji. Hey.
Akia Mungu tunaendi podcast.
Hey. Guys, acheni kunywa maji. Hii imenihit. Eh?
Wachana,
No, rudia.
I've been celibate for the last, toka hapa, toka, toka kwa hii gari, toka.
Guys, see you, hey, see you on the next episode.
Toka. Toka kwa hii gari, toka tu. Guys, mi siwezi roll na huyu jamaa toka, toka hapa, toka tu.
See you in the hey. Ngoja, rudia tena before niende.
I've been celibate for the last 2 years. Kiumbwa kimeenda. Guys, let's meet in the next episode. Huyu jamaa ako mbaya.